Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala safwatil khuluqi wa imamul mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu, leo tutaelezea siri zilizojificha katika majina ya Allahu subhanahu wa ta'ala na kujua kufanikisha kumuomba kwa majina hayo kwa idadi yake insha Allahu taala. Kabla sijaendelea na kipindi chetu hichi maridhawa, ni kuombe ndugu yangu unetizama katika chaneli hii ya Tibatul Mujarrabu, usisahau kusubscribe, kwani uwe mtu wa kwanza kupata vipindi vyetu vijavyo insha Allahu taala. Tukianza na siri ya jina la Allah subhanahu wa taala. Allah, idadi ya jina hili ni 66. Jina la Allah kulitaja kwa idadi, kama unataka ufate kwa idadi, basi idadi yake ni 66. Jina tukufu la Allah ndiyo jina linalounganisha majina mengine yote matukufu na sifa nyingine zote za utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna yeyote mwenye kustahiki kuitwa Allah isipokuwa yeye Allah peke yake, kwani yeye ndiye mwenye kustahiki sifa njema na kuabudiwa na kutukuzwa, na ndiye mwenye umiliki kila kilichomo ulimwenguni. Jina la Allah ni vizuri zaidi kulitumia katika wakati wa shamsi. Jina la Allah ni vizuri kulitumia, kulitaja ama kuliomba kwake katika wakati wa shamsi, ambapo mawalii huwa ni wenye kulitumia kulitamka jina hili mara 1000 katika siku ya Ijumaa. Hili pia ni zuri sana kulitamka kwa idadi ya mara 1000 katika siku ya Ijumaa. Na ukitaka kukubalika na kutekelezeka kwa haja zako, basi lisome mara 66 kwa kila siku ya Mungu, na ukilisoma mara 200 katika siku ya Ijumaa huku ukiwa na udhu, basi utafanikisha haja zako insha Allah. Jina hili ukilifanya kama uradi, dhikri, ukiwa unalitaja kwa kila siku mara 66, hakika lina maajabu makubwa sana jina hili. Tumepata faida ya jina la Allah. Tukija katika siri ya jina la Ya Rahman. Ya Rahmani ni jina la Mwenyezi Mungu na idadi yake jina hili ni 298. Idadi ya jina hili ni 298. Lakini jina tukufu la Ya Rahmani ni lenye kumaanisha ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa rehema na ni mwenye kusamehe na ni mwenye kuwapenda na kuwapa hifadhi waja wake wote ama viumbe wake wote. Jina la Ya Rahmani ni vizuri zaidi kulisoma katika wakati wa shamsi, na jina hili huwa mara nyingi hutumika kutibu usahaulivu. Kwa wale wasahaulivu, basi jina hili akilisomea katika maji ama mafuta ya zaituni ama mafuta ya tini, basi insha Allahu taala akiwa anajipaka na kunywa maji hayo, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi. Lakini pia vile vile linatumika kwa haja nyinginezo. Tukija katika siri ya jina la Ya Rahim, siri ya jina la Ya Rahim, idadi ya jina hili ni 258. Idadi ya jina hili ni 258. Jina tukufu la Ya Rahimu ni jina lenye kumaanisha ya kuwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa huruma na ni mwenye kuwalipa waja wenye kufanya mema, na ni mwenye kuwalipa waja wenye kufanya mema na kufuata maamrisho yake. Jina la Ya Rahmani ni vizuri zaidi kulisoma wakati wa shamsi, na kama likisomwa kwa ajili ya mwenye kufanya maasi, yani mkilisoma kwa ajili ya mtu mwenye kufanya maasi, basi uasi wake mtu huyo utatoweka mara moja iwezekanavyo. Na ukilisoma kwenye sijida mara 258, ukilisoma katika sijida wakati wa kufanya sunna zako mara 258, utafanikisha kupata mambo yako insha Allahu taala, ama kutatuka kwa haja zako. Na ukiliandika kwa zafarani nyekundu na kisha ukamwagia maji hayo kwenye shamba, basi utapata mazao bora zaidi insha Allahu taala. Lakini tukija katika siri ya jina la Ya Maliki na idadi yake, jina hili ni 90. Siri ya jina Ya Maliki, idadi yake jina hili ni 90. Jina tukufu la Ya Maliki ni lenye kumaanisha ya kuwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye mamlaka juu ya kila kitu. Allahu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye mamlaka juu ya kila kitu. Jina hili la Ya Maliki ni vizuri kulisoma katika wakati wa shamsi, na huwa ni lenye kumpa mamlaka mtu atakayelisoma jina hili kulingana na mamlaka ayatakayo ama kulingana na shida aitakayo. Na hata vile vile mtu anayetaka uhuru wa jambo, kama kuna mambo kidogo yanambana, anahitaji kupata uhuru kwa namna moja ama namna nyingine, basi akilisoma jina hili la Mwenyezi Mungu Ya Maliki kwa idadi yake, insha Allahu Taala atapata uhuru kwa anachokitaka insha Allahu Taala. Leo tupate faida ya majina haya matatu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujua namna ya kuyataja kwa idadi yake ili kufanikisha zaidi maombi yetu katika ibada zetu tuzifanyazo. Na vizuri majina haya kuyatumia wakati wa usiku, wakati wa usiku, wakati wa utulivu, faragha, ni wakati bora sana kumtaja Mwenyezi Mungu kwa majina yake. Pale kunakuwa kunashuka viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kubeba haja. Kwa hivyo ni vizuri kuyataja katika wakati wa usiku, inashauriwa, na kwa ambaye hawezi hata wakati wa mchana, kwa sababu Mwenyezi Mungu tunamuomba wakati wote na hakuna idadi maalum ya kumuomba. Hakuna muda maalum wa kumuomba. Unamuomba wakati wowote, mchana, ukipata jambo, ukipata tatizo, muombe Mwenyezi Mungu, ya Ilahi kadha wa kadha, ya Rabbi kadha wa kadha, na yeye ndiye mwenye kutakabali. Huenda ukatakabaliwa wewe mwenye kuomba mchana na nikaachwa mimi mwenye kuomba usiku. Inategemea maombi yetu na zinapitana ibada zetu kwenye kumwomba Mwenyezi Mungu. Hivyo inashaurika kaa katika makao ya usiku, swali sunna zako na mtake Mwenyezi Mungu msamaha na muombe kwa majina yake. Insha Allah utafaidika na itakuwa ni mwenye kupata maajabu makubwa juu ya maombi yako unaomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sehemu ya kwanza ndugu zangu. Endelea kufuatilia sehemu ya pili katika chaneli yetu pendwa Atibatul Mujarrabu ili kujua siri zilizojificha katika majina ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Mwenyezi Mungu ameficha siri kubwa katika majina yake, na laitani ingalikuwa tunafuata maamrisho yake na kumuomba kwa majina yake Mwenyezi Mungu pamoja na aya zake, hakika tusingalikwenda hata mahospitalini, hakika tusingalisumbuliwa hata na maradhi. Ndugu zangu katika imani, tujitahidini sana kumuomba Mwenyezi Mungu kwa majina yake na kumnyenyekea Allahu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba kwake. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye aliyeshusha kila maradhi tunayoona katika dunia yetu, na kila misukosuko Mwenyezi Mungu ndiye aliyeshusha na ndiye aliyekadiria. Kwa hivyo sidhani kama kuna mwingine wake wa kuiondoa misukosuko hiyo ama maradhi hayo isipokuwa yeye tu. Na vipi ataiondoa? Ni kukazana kumwomba kwake na kufunga na kumwabudu na kufata njia sahihi alizoziamrisha katika vitabu vyake tukufu, kikiwemo kitabu kikubwa cha Qur'ani tukufu insha Allahu taala. Usisahau kusubscribe ewe ndugu yangu mwenye kutizama vipindi vyetu katika chaneli yetu ya Atibatul Mujarrabu, ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu zijazo. Na fuatilia sehemu ya pili ijayo katika kujua siri zilizojificha kwenye majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allahu Ta'ala, wabillahi tawfiq.